Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tukianza risala nyingine, Dawru almar'ati fi islahi almujtama, yani nafasi ya mwanamke katika kutengeneza mujtama au jamii. Lifadilati Sheikh Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen ghafara Allahu lahu wa liwalidayhi wal muslimin. Kaanza Sheikh rahimahullah, bismillahir rahmanir rahim. Al-muqaddimah, utangulizi. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah ta'ala bil huda wa dinil haqq فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Kaanza Sheikh rahimahullah na muqaddima kama huu, kisha akasema amma ba'du fa innahu yasurruni an ahdura ila al-kulliyati al-mutawassita lilbanat. Asema hakika inanifurahisha kwangu mimi kuhudhuria katika kulia ile ya mutawasita ya banat ambayo ya wanawake, fi Jidda fi hadha al-am, fi Jidda fi hadha al-yawm. Nao hii kulia iko sehemu ya Jidda katika siku ile ambayo athulatha athalith wal 20 min shahr Rabi'in athani am 12 wa 400 wa alf, yani siku ya Jumanne, kama leo ni Jumanne tarehe 23 mwezi wa Rabi'u Thani mwaka wa 1412. Basi tuko mwaka 1442, muda mrefu sana, zaidi ya miaka 30 iliyopita. Liuabira amma fi nafsi an hadha almawdhu alkhatir, kwa kuelezea kiliyoko katika nafsi yangu kwa hii maudhu ya hatari. Wa huwa, nayo ni dauru almar'ati fi islahi almujtama, yani nafasi ya mwanamke katika kutengeneza ile jamii na society, ile jamii ile mwanamke nafasi yake. Je, nafasi yake ngeti nyumbani, kupika matobosha, au mikate ya sinia mwanamke. Sheikh asema fa aqulu musta'inan billahi azza wa jalla taliban minhu at-tawfiq. Naam, asema naanza kwa kutaka msaada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile kutaka kutoka kwa Allah tawfiq, aniwafikishe na niwe katika sawa na kupatia. Inna dawra almar'ati fi islahi almujtama, hakika nafasi ya mwanamke katika kutengeneza jamii, daurun lahu ahmiyatuhu alkubra, ni nafasi ambayo ina umuhimu mkubwa sana. Wadhalika, na jambo hilo, lianna islah almujtama, yakunu ala nawain, kwa sababu kutengenekewa kwa mujtama inakuwa katika sampuli mbili. Naam. Saa nafasi ya mwanamke katika kutengeneza jamii ina umuhimu mkubwa sana, na kutengeneza jamii iko katika sampuli mbili. An-naul awwal, sampuli ya kwanza, al-islahu al-dhahir, kuna kutengeneza kwa uwazi, dhahir ambao watu wanaona. Wa huwa alladhi yakunu fil aswaqi, ni ile ambayo inakuwa katika masoko, wa fil masajid, na katika misikiti, wa fi ghairiha min al-umur al-dhahira, na yasiyokuwa haya katika sehemu ambazo au katika mambo ambayo yaliyo wazi. Sasa hii ni katika moja ambayo ya kutengeneza mujtama, masoko, misikiti na sehemu nyinginezo, katika mambo ambayo yaliyo wazi. Wa hadha, na jambo kama hii, yughlabu fihi janibu rijal, hii inakuwa sana ni kwa upande wa wanaume, liannahum hum ahlu alburuz wa dhuhur, kwa sababu wao ndio wenye kujidhihirisha, wanaume ndio sana sana jambo kama hili. Saini ya kwanza katika kutengeneza mujtama. Wa amma an-naw'u thani, ama sampuli ya pili, fahuwa islahu almujtama fima wara aljudur, ni kutengeneza mujtama lakini kwa kupitia nyuma ya kama kuta au pazia. Wa huwa alladhi yakunu fil buyut, na hii inakuwa katika majumba. Fa inna ghaliba muhimmatihi mawkulun ila almar'ati nafsiha, na hili sana sana umuhimu wake umewakilishwa kwa mwanamke nafsi yake, katika nyumba hii. Na kwa nini ni mwanamke? Lianna almar'ata hiya rabbatu albuyut, kwa sababu mwanamke ndio kama mlezi wa ile nyumba. Mwanamke ni mlezi wa nyumba, kama qala Allahu subhanahu wa ta'ala, kama Allah aliposema Allah subhanahu wa ta'ala muwajjihan lilkhitab wal amra ila nisa'i nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi qawli, yani Allah subhanahu wa ta'ala alipoelekeza kuwazungumzia na kuamrisha wake za mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah aliposema katika sura al-Ahzab, aliposema waqarna fi buyutikunna, tulizaneni katika nyumba zenu. Asli ya mwanamke ni kutulizana katika nyumba yake. Hafai mwanamke kurangaranga, kutoka, anafaa kutoka lakini kwa dharura, si kama leo tangatanga, kutoka tu labda mathalan anaishi Kongowea, mara ashazunguka ashakwenda Barsheba, ashakwenda Mwandoni, Mashauri, Ashura, unaona, Mshomoroni, Bakarani, Bamburi. Yani tuseme kwa wiki anatembea mitaa karibu siku kadhaa. Na hakuna udharura yote, ni ile tu umbea. Sasa ile umbea, wanawake na ile kutoka nyumba hii anaenda nyumba fulani, nasikiza usabasi tu basi. Sasa wanatakana wanawake watulizane majumbani kwao. Wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, wala hawafai wafanye hivi vitendo va jahilia ya kwanza. Zamani ilikuwa wakati jahilia ilikuwa wanawake hawatulizani katika majumba, kwa wanatoka. Na mwanamke ikiwa yotoka ovyo ovyo ndio fitna. Kwa mwanamke akitulizana ndani anastirika kwa mambo mengi. Allah akasema wa aqimna salata wa atina zaka, wasimamisheni swala na vile vile mutoe zaka, wa atina Allah wa rasula, na vile vile mumtii Allah na mtume wake. Sawa, wanawake wale watakana wawe hivyo, watulizane majumbani, waswali swala tano, watoe zaka kama wana mali, wamtii Allah na kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala akasema innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahla albayt. Allah subhanahu wa ta'ala Anatakia kwenu nyinyi kuondolea uchafu Ahlul Bait, ambao maulama anasema hii aya inawaingia wake za Mtume. Wake za Mtume pia ni katika Ahlul Bait. Na hapa tunawakosoa Arrafidha alayhi min Allahi ma yastahiqun, mashia wasema kuwa wake za Mtume si katika Ahlul Bait. Katika Ahlul Bait vipi mumtaje Fatima alafu msimtaje mamake Fatima? Rafidha wana matatizo hao. Wayutahhirakum tathira. Naam, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasafisha kwa usafisho ulio mkubwa zaidi. Bimaana wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa kutahara wakati Mtume alipowaoa na baada ya Mtume kuwaoa bado kutahara, na baada ya Mtume kufariki bado kutahara, kinyume na Rafidha wale ambao wenye kuwasingizia mambo mabaya. Naam, asema shekhe, ahmiyatu daur almar'ati fi islah almujtama, umuhimu wa nafasi ya mwanamke katika kutengeneza jamii. Nadhunnu baada dhalika annahu la dhaira alaina in qulna, sema nadhania baada hapo, yani hapana ubaya tukisema inna islaha nisfu almujtama, hakika kutengeneza nusu ya mujtama au akthar au zaidi na wingi, yakunu manutan bilmar'a, inakuwa hii imefungamanishwa na mwanamke. Asema kutengeneza nusu ya mujtama hii inakuwa imefungamanishwa na mwanamke. Wadhalika lisababaini, na ni katika sababu mbili. Mwanamke ndio anapewa kipaumbele kutengeneza mujtama. Ndio mmoja asema al-ummu madrasa, mama ndiyo madrasa. As-sababu al-awwal, sababu ya kwanza, anna nisaa karijali adada, hakika wanawake ni kama wanaume kiidadi. Wanawake ni kama wanaume kwa idadi yao. In lam yakunna akthar, ikiwa wanawake si wengi, bal hunna akthar min bani Adam, ikiwa wanawake si wengi bali wanawake ni wengi zaidi katika wanadamu. Ani Sheikh anakusudia anna dhurriyata Adam aktharuhum minan nisa, katika kizazi cha Adam alayhi salatu wasalam wengi wao ni wanawake. Kama dallat ala dhalika sunna an-nabawiyya, kama ilivyofahamisha hiyo sunna an-nabawiyya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walakinaha takhtalifu min baladin ila balad, lakini inatofautiana kwa mji kwa mji mwingine, kutoka mji kwa mji mwingine. Wa min zamanin ila zamani, na kwa zama kwa zama nyingine. Fakad takunu nisau fi baladin ma akthar min arrijal, asema yeweze kupatikaniwa wanawake katika mji fulani ni wengi zaidi kuliko wanaume. Na hii kama Europe kule uzunguni wanawake ni wengi sana. Wanawake Europe ni wengi, hawana idadi. La wangekubali sheria ya Kiislamu wakawa kila mtu anaozesha wake wanne wanne, mawasemaje? Kila mtu akaozesha wake wanne wanne, wanawake ni wengi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika dalili za kiyama kutakuwa wanawake 50 kwa mwanamume mmoja. Haimaanishi kwa tu uoe. Huwezi kuoa wake 50. Huwezi kuoa, utoa wapi? Wanawake 50 kwa mwanamume mmoja. Yaani bi maana wanawake watakuwa ni wengi. Sasa hii wanasema ni 1:10 kule. Wamepiga hesabu zao wale, wasema kule Europe vile wanawake ni wengi, ni kama mwanamume mmoja kwa wanawake 10. Sasa ni lazima wakubali watu waoe taadud zaujat, watu waoe, wawe na wake wanne. Lakini hilo jambo umelifunga, lakini mtu ukiwa na vigirlfriend zaidi ya 100 wasema yafaa. Lakini mtu akioa hawataki. Wanawadhulumu wanawake. Wanawadhulumu sana, kuwadhulumu.
Na wanaume Europe ni wachache, lakini Afrika wanaume wengi sana. Lakini kule wanaume ni wachache. Ndio ukaona wanajaribu kuleta kila vitu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anatuhifadhi. Mambo mengi sana anatuletea sisi tufe, lakini kila kituletea sisi ndio tuwazidi kuwa wengi. Wao wanasikia uchungu sana kutupata sisi, kwa sababu katika itikadi zao wanaona itakuja fika siku labda Afrika iweze kawatawala. Unaona sasa wanahakikisha tulitoa vitu tu, hatujui sisi, lakini watudhuru. Tumpata nyumba moja ina watoto zaidi ya 10. Nyumba moja hiyo. Huyo ni mke mmoja, mtu anakiwa ana watoto 30 wakiwa watatu. Sasa yule ni mtoto mmoja ama wawili, ona? Ndio hivyo, ashajifunga. Baadaye waje huku kwetu wajeba watoto. Mchukua watoto wale ma orphanage wale wanakuja pale wanawachukua, wasema wacha tutakwenda nini, kumbe wanaiba. Hawana watoto na mtu ashautoa uzazi wake. Mtihani hawa. Sasa hapa ndio asema Sheikh, wakad yakun al-aksu fi baladin akhar, na huenda ikawa kinyume katika mji mwingine, bimaana wakawa wanaume ni wengi wanawake ni wachache. Kama anna nisaa kad yakunna akthar min ar-rijal fi zamanin, asema huenda wakati mwingine wanawake wakawa ni wengi kuliko wanaume katika zama maalum. Wala aksu fi zamanin akhar, na vile vile kinyume chake katika zama nyingine. Zama nyingine ikaja wanaume ni wengi wanawake ni wachache. Wa ala kulli halin, Sheikh asema najua kila hali yote, fa inna lilmar'ati dawran kabiran fi islahi almujtama, huyu mwanamke yuko na nafasi kubwa katika kutengeneza jamii, mwanamke. Naam. Asema wa hunaka mas'ala, Sheikh asema na yapo mas'ala rahimahullah, wa hunaka mas'ala, na yapo mas'ala ukhra tubayinu ahmiyatu dauri almar'ati fi islahi almujtama. Asema yako mas'ala mengine ambayo yenye kubainisha yani umuhimu wa nafasi ya mwanamke katika kutengeneza jamii. Asau thani, sababu ya pili, wa huwa anna nash'at al-ajyal, huwa ili kukua kwa ile kizazi au generation ile, awal ma tansha'u inma takunu fi ahdani nisa, mwanzo wanapokulia wanakuwa katika malezi ya nani? Ya wanawake. Ndio ajiali anza hivyo, kwa sababu yule mume akistarehe na mke wake, mke ndio huwa na mimba, si mume akawa na mimba. Mke huwa na mimba, alafu baada ya muda fulani mwanamke anajifungua au anazaa, baadaye anakuwa na mtoto yule mama anamnyonyesha, ndani imeleka takriban miaka 2. We baba, we kazi yako tu kuleta nyama, kuleta chakula, tuenda zako, lakini mtoto yuko na nani? Haijaonekana hata siku moja ati mama akajifungua alafu kawa yule baba ndio tembea na mtoto kila mahali. Kaade mtoto yuko wapi? Kwa nyumbani. Sasa huyu mtoto mwanzo dhuria, kizazi kinaanza kwa yule mama, kwa sababu yule mtoto anaona, anakuja yule nini, anasoma mazingira yale nyumbani, anaona nyumbani labda kwa hajafungua macho, anafungua macho, anaona kuna feni ngapi, labda kuna TV, kama kuna TV kuna redio, anaona wale watu anaona, anaanza kutambaa tambaa, anaanza kusimama simama, kutamka ile kitete sijui taa cha baba taa ile anaanza kidogo kidogo. Sasa ile pia yule mtoto yuasoma mazingira. Sasa ikiwa baba ni mtu hapa mastimu kula miraa na mgokaa, mtoto anaona tu. Na kawaida mtoto mdogo ana kitu kimoja, akiona kitu chochote cha mdomoni. Sasa ole wao wenye kula mgokaa wale, mtoto kamtia stimu, nikawa sasa muingiza katika mahali pabaya. Mtoto ana stimu. Sasa asema wabihi yatabayanu ahmiyatu ma yajibu ala almar'ati fi islahi almujtama. Asema hapa itabainika umuhimu jambo ambalo ni lazima kwa mwanamke katika kutengeneza mujtama. Ndio kaambiwa, turudia tena, kabla hujaoa Fikiria yule ambaye utakamweka katika nyumba yako. Fikiria sana. Sawa, wanawake ni wazuri. Na uzuri si kwa uweupe. Hata weusi pia, kuna weusi wengine ukiuangalia mwenyewe pia washikwa na homa. Huko weusi. Wako wiki rangi nyingine hata si weupe, ziko rangi ikamwathiri mtu. Ndio wengine akwambia bana rangi ya athiri. Si lazima awe mweupe, inawezekana kama mweusi. Lakini mtu akafanya nini? Akampenda. Sasa ukampenda labda sura yake, labda mwili wake, anavyotembea ukafurahika naye, lakini sasa hilo liache hilo, au mali acha, angalie, je, huyu ana dini? Hapo sasa hapo ndipo pa msingi, kwa sababu wewe baba kazi yako utakuwa unatoka na utafuta riski. Na sasa unaona mashughuli ya sasa watu kazi hawazipati, mtu asafiri. Ona kazi hapa zipo, lakini ni kuzipata ni tabu, mpaka ujitahidi sana. Haya sasa mtu anaangalia angalia hivi na hivi, ameoa mtoto wa watu, atamlisha nini? Ampata nafasi, antoa pasipoti, ankwenda Qatar miaka miwili, au ankwenda Dubai miaka miwili, ama Saudia miaka miwili. Hasa miaka miwili wewe umemoa mwanamke mkereketo, kuna lijakopa, watarajia nini? Mtu wa tarabu. Ona sasa wewe miaka miwili, bimaana wewe huji paka baada ya miaka miwili. Labda umemtoa mwanamke labda klabu mko mashangingi kule ndo rafiki zake, wewe watarajia nini? Ona hapo itakuwa chafua. Na haya mambo mimi niliyaona na yazungumza na experience, niliyaona haya bwana. Mtu alikuja oa mwanamke yule bana, akaoa, nielezea bana, ikawa bana wanakuja wale mashuga mami, mji mama mikubwa mikubwa kule, na keti hapo na kula mamira nini. Baadaye watoto wake wote wamekuwa wahuni, wamekuwa mateja, wanawake wengine wamekuwa na yani, ifikiria mtu au mtoto wake akisichana ameolewa, huyo mume auza mongokai, auza mai mirasi, mchezo yauza tena, yauza yasafirisha. Ona sasa mazingira. Sasa tunarudi kwetu sisi, tuangalie dini, usiangalie uzuri na hizi zitaisha, lakini dini haiishi, alhamdulillah. Tutasikia abu mmoja bwana, tukaangalia uzuri basi ukawa wewe kila tukifungua kitabu cha mutuni kiangalia hivyo unaona sura ile mwanamke tu. Ndo hapo uzuri upo pia, fahamu uangalie, lakini la msingi mtu aangalie dini. Angalia Mtume sala sallam alipomwoa na Khadija radhiallahu ta'ala anha, na alipopatana na Jibril kule kumuuliza yale maswali akashindwa kujibisha kusoma, akaja na hofu. Ona alipofika tu kule Mtume sala sallam akasema, naona kama labda nimeingiwa na masi. Ona nimeingiwa na nini? Masi, yani imenipata labda kama jini. Khadija radhiallahu ta'ala anha alimwambiaje? Angalia hawa ndo wanawake. Alimwambia tulia, tulia, tulia. Wewe haiwezekani hilo jambo. Haiwezekani Allah akakudhalilisha. Wewe unafanya hichi, akamtajia mambo mema. Hao ndio wanawake. Sio mwanamke ngo na pale wewe twende tukaangalie kwa mzee fulani kule Shimoni. Kuna nini kwa Shimoni? Au Mwangwei, wacha tule Mwangwei kule tuka Ona sasa hawa wanawake hao ndio hawafai hao kuolewa, na ndio leo watu wanawaoa. Kwa lugha sasa wanaitwa kihongwa. Wajua kihongwa? Yani mwanamume anatiwa ndani ya chupa. Chupa ile mwanamume anatiwa ndani ya chupa, anafanywa sihiri. Akiingia nyumbani mwanamume hana sehemu yote kuzungumza. Ananyamaza tu, mke ndio anafanya. Bali akipata mshahara ule wake ule wa mwezi labda apokee kama 100,000, aipeleka paka kwa mke wake. Mke wangu bana, hii hapa, achukua. Mke ndio anapanga kila kitu. Simama, anasimama. Keti, anaketi. Tuyazungumza mambo ambayo yako majumbani. Watu wakifika yo, mtu azungumza kama hivi, mtu azungumza, akiingia pale ndani hazungumzi kitu. Mpaka saa nyingine mke amshikia mume wake kisu.
Nitakuchinja mimi au nitakutilia sumu. Haya, kwa sababu nini? Alimgusia kidogo, nitaka kuoa mke wa pili. We, kuna watu tutazungumza hao wanawake, kuna watu wanawake waliwachoma waume zao sehemu zao za siri kwa maji ya moto, kisa sababu ameoa mke wa pili. Akamsiwi mume amelala, akachukua maji ya moto akamchoma, akamrushia nayo. Haya. Na saa nyingine uwezo kwa mwanamke akawa akakuingiza katika uovu. Akakuingiza katika nini? Uovu. Ni sababu mwanamke yule aliyemuoa Ali bin Abi Talib, Abdurrahman bin Muljim, yule mke alioa katika makhawarij. Mzee Yusufu huyu alivyoacha kuimba nyimbo, kitu gani ambacho kilichomrudisha? Kwa sababu ya mke, kwa sababu mke mwimbaji. Sasa wewe waacha kuimba nyimbo alafu mke, ona hapo wewe kuna usalama hapo? Hakuna usalama. Atafutwa, atarudishwa, amerudi tena pale pale. Sasa sitishi watu, lakini Abdul Malik kutafuta kama atakwenda kutafuta Mlamu sijui au Tana River au wapi, angalia dini. Huu uzuri huu utakutia katika chungu. Kwa sababu kama ni uzuri uangalia uzuri, inawezekana akaja mtu akawa na pesa kushinda wewe akamchukua yule. Unafanya nini? Unaweza kusema chochote. Na kawaida wanawake wengi sallallahu alaihi wasallam, kama wanatusikia wabadilike, wanapenda sana hizi sana pesa. Inawezekana labda mume wake ana uwezo kidogo, amwambia bana nataka ninunue nyama kilo 1. Lakini akifika pale yule mwenye butcher labda ni mtu ambaye ana pesa, anakuja kilo 1 hivi, ampata kilo 1 na robo. Ile robo ile iweze kumsababisha yule mke akamwacha mume wake akataka kuolewa na yule, kwa sababu ya robo ambao mume hashindwi. Mume hata yaweza kanunua kilo 10 akitaka. Tuacheni jamaa kidogo, lakini tutarudia tena pale pale, ni lazima angalia dini, muhimu sana. Na si lazima awe salafi, si lazima, maadamu awe ni ami lakini anafahamu mambo ya dini basi. Kwa sababu Ibn Uthaymeen hakuwa mwanamke salafia. Wajalia kuna baadhi nataka mimi mwanamke salafi, utampata wapi wewe? Hakuna. Lakini nini yule ambaye alhamdulillah ukiti naye ukimpatia mawaidha anakusikiza, huyo mwanamke. Nadhani tutakomea kwa hapo. Maana kiingia hii sasa tuwatengeneza wanawake katika Sheikh hapa anaelezea katika masala haya. Inshallah kesho tutakuja ingia almuqawimat islah almar'a fi almujtama. Sheikh ataelezea vipi mwanamke atakuwa na nafasi ya kutengeneza mujtama. Atataja mwanzo lazima mwanamke awe mzuri. Mzuri hapa nini tutakujaelezea, awe na tabia nzuri, alafu ajipambe na elimu ya kisheria. Tuangalie leo, taelezea hapa. Hata wewe hawataki kufanya elimu ya kisheria, wengi wanasoma mambo ya dunia huko. Sasa wa mwanamke ansoma dunia na hata kusoma dini, wewe atakusumbua huyo. Ikiwa anasoma mambo ya dunia alafu hataki kusikia mambo ya dini, wewe utaweza kupana na wewe mwanamke? Huwezi. Atakwambia nini bana? Mimi nina pesa zangu bana, hata ukiniacha mimi niko sawa. Mimi nimesoma mpaka university na PhD yangu, utaniambia nini? Mimi ni daktari. Nenda zako. Lakini wako si wote, mtu akanikashifu, wako wanawake wengine ambao pia wanawasikiza waume zao licha kuwa kipato chake ni kikubwa, lakini maadamu ameolewa na mume wake anamsikiza. Lakini hawa ni wachache. Lakini wengi akishika zile basi anaweza taka akakugoa pia. Kama mwanamume gani mwenyewe una pesa una lolote, mimi mwenyewe nakulisha, au utaniambia nini? Nakulisha, nenda zako. Taweza akakuanzisha yule za watu. Ile gari hoja nakupa mimi, hakuanzia lile gari naliuza. Basi kiwango joba nitaonekana zika. Tulia. Sasa ndio kama mwana mtu mke wake akifanya lolote, jamaa iko Allah.
Hata kama bwana mke wako tumemwona mpita hapa, amvaa jinsi hapa, sikiza nyimbo, afumbia macho. Maana najua akizungumza tu mke ambaye ameenda kwetu, jamaa ndo mimi mke ndo anileta Nyali huku. Alafu sasa kila siku naingia mtaani na mji gani itaonekana vipi sasa? Jamaa yamezea, haifai. Tuacheni hapo inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka.